Sehemu ya 4, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo kulikuwa na mipango madhubuti inapangwa kwa ajili ya kumnasa Kapteni Chui Mchafu, na Tina ndiye alikuwa amepangwa kuwekwa kama chambo kwa ajili ya kumnasa Kapteni Chui Mchafu. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu season ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Na kukumbusha tu kwamba hii ni season ya pili. Season ya kwanza inapatikana hapa yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 20 katika YouTube channel yetu hii hii ya Simulizi Mix. Kwa upande wa Ganza naye, Jumapili hii aliamka mapema kidogo na kumpigia simu Bwana Kidubu ambaye bado alikuwa kitandani amelala. Alikuwa na uchovu wa pombe za jana, na kwa bahati nzuri mke wake alikuwa ameamka, na kisha alisikia simu inaita na kumwamsha mume wake na kumpatia simu ile. Hello Ganza, vipi niambie? Alizungumza pale Kidubu mara baada ya kupokea simu ile. Kaka, nilikuwa nahitaji msaada wako, alizungumza pale Ganza kwa sauti iliyokuwa na mikwaruzo ya asubuhi iliyosababishwa na pombe. Ongea tu Bwana Ganza, nakusikiliza. Siwezi kabisa kuacha kukusaidia kama uwezo nitakuwa nao, alizungumza vile Bwana Kidubo huku akiwa anainuka kutoka kitandani na kuelekea bafuni kukojoa. Kaka, nilikuwa naomba mtume mtu gerezani akajaribu kumtisha Yasoni kwamba ameshafahamika kwamba yeye pamoja na mwanae kuna mtu anamtuma kufanya mauaji. Nadhani tukifanya hivyo lazima atamwambia mtu wake apumzike kufanya mauaji, na ndipo sisi tutakapopata nafasi ya kumshinda na kupata kile ambacho tunahitaji, alizungumza vile Bwana Ganza kwa msisitizo mkubwa sana. Kwani huyo Bwana Yasoni ana kijana wake mwenye uwezo wa kufanya haya yote ambayo yanafanyika? Aliuliza vile Kidubo kwa mshangao huku akiwa anamwaga kojo kule bafuni. Uwezo utoe wapi kaka? Si wanajivunia tu huyo paka ambaye wanamuita Chui sijui, alizungumza vile Ganza kwa sauti iliyojaa dharau kweli kweli. Okay, sasa ondoa shaka kabisa. Ngoja nizungumze na mtu hapa afanikishe hilo. Lakini jitahidini basi hata huyo mtu anayepata hela ya bodaboda kidogo, alizungumza vile Kidubo akiwa anamalizia na kicheko kidogo. Wala usijali kabisa kaka. Na tena si yule ambaye ulisema kwamba umemweka kwenye upelelezi wa kumtafuta huyo mjinga? Aliuliza vile Ganza. Ndio yeye mwenyewe huyo. Na tena kuna mtu mmoja anamfuatilia, ni dereva wa taksi bubu. Wanadhani yeye ndo atakayewasaidia kumpata huyo Kapteni Chui Mchafu, alizungumza vile Kidubo ambaye sasa alikuwa ameshatoka chooni. Alikuwa anaelekea kwenye meza ambayo kulikuwa na mswaki. Na tena huyo ndo jinsi na mtoto Bwana Yasuni mwenyewe. Basi usiwe na wasiwasi kabisa. Mwelezi akitoka huko aje haraka hapa hotelini achukue pesa ya kumaliza weekendi. Alafu na wewe pia leo ukipata nafasi utakuja unicheke ili tujue tunafanyaje, alizungumza vile Ganza, na maongezi yao yaliishia pale. Kidubo huku akiwa anaandaa mswaki wake akampigia simu Inspekta Mchopa na kisha akampatia maagizo ya kwenda gerezani kuonana na Bwana Yasoni, akimweleza kitu cha kufanya ikiwa ni maswali muhimu ya kumuuliza, lakini pia akimweleza kuhusu jinsi ni aliyekuwa dereva taksi bubu kwamba ndiye jinsi ni mtoto wa Bwana Yasoni Victor. Kwa hivyo azidi kumfuatilia zaidi, maana ukweli atakuwa na huyu kijana. Halina shida kabisa hilo afande. Kumfuatilia jinsi ni kazi ndogo sana kwangu, maana ni bwege fulani hivi ambaye sasa naona kama amezama kwenye mapenzi na Tina, alizungumza vile Mchopa, na Bwana Kidubo alimsisitiza kwamba asimweleze mtu yoyote, na hata rafiki yake Festo pia asimweleze chochote kile. Na ukishamaliza basi nitafuta ni kuelekeze na wapi ambapo utaenda kuchukua pesa yako ya kumalizia weekendi. Alimaliza Kidubo na simu ikakatwa. Watu sita walioshiriki mauaji ya wizi wa vitu vya thamani kubwa ambavyo kwa sasa vilishapanda thamani yake maradufu huko Kilimalondo mkoani Lindi miaka zaidi ya 20 iliyopita. Hakika vichwa vyao vilikuwa vinawaka moto kweli kweli, maana waliona wazi kabisa kwamba sasa wanaenda kumbuka. Na ukichukulia mbali Selina ambaye alikuwa ameshirikishwa kwenye mpango wa kuua japo yeye hakuwa anajua, lakini mpaka sasa alikuwa ameshajua, na ndio maana yule mwanamke wa ustawi wa jamii akauawa pale pale, na tena aliuawa kwa sindano ya sumu ambayo ilibidi sindano hiyo akachoma Dr. Benson. Na mbaya zaidi mpaka sasa hawakuwa wanajua kabisa sehemu aliyokuwepo Bi Selina, na hawakujua kabisa yuko na nani na ilikuwaje mpaka akabadilisha mpango. Na je, huku alikuwa ameshaijua familia yake au la? Lazima tufanye juu chini kusudi tumpate Selina, na tena akipatikana ni kuua tu mara moja.
Alishauri vile Lugembe ambaye alikuwa ni mkubwa sana kwao. Watu hawa ambao walikuwa na chat kupitia grupu lao la WhatsApp ambalo walikuwa wanaliita Makimakuluga, waliendelea tu kupeana mawazo ya kuchangia hoja. Na tena ikiwezekana tumpate muuaji mmoja mzuri ambaye atawamaliza wote wanaojaribu kufuatilia jambo hili. Nadhani hata Bwana Yesu ni mwenyewe akiona wameshakufa wawili watatu hivi, basi atakubali yaishe. Alichangia vile Makombe na wenzake kuunga mkono swala hilo ambalo jukumu alipewa Dino Mahumba, ambaye huyu alikuwa na vijana wengi sana kule polini na Ndugutu katika wilaya ya Mamtumbo, ambao hawa wanawatumia kwa ajili ya kuwinda tembo na chui na wanyama wengine kwa ajili ya kuchukua pembe zao. Sasa hilo limepita. Kuna kijana mmoja hivi mzuri sana kwa shabaha anaitwa Mahamudi. Ataweza kutusaidia huyu, na pia tutawachukua wengine 10, na hao wote ni watu wa Kongo. Walikuwa ni wapiganaji wa jeshi la waasi la Mai Mai Mutoboka walioweka makazi yake huko Kivu Kaskazini kwenye milima ya Sake pembezoni mwa ziwa Kivu. Na ilikuwa ni mara baada ya kukosa uelekeo, mara baada ya kusambaratishwa na majeshi ya Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo ndo nikaamua sasa kuwachukua kwa ajili ya kufanya nao kazi, alijinadi vile Bwana Dino Mahumba. Da, ese tulikuwa wapi muda wote huu? Yaani tungekuwa tushamaliza kazi muda mrefu sana ise, alizungumza vile Lugembe. Na hapo alipanga kwamba vijana hawa ambao jumla yao watakuwa ni 11 waletwe haraka mjini na kisha watafutiwe sehemu nzuri ya kukaa, na mmoja wao akiwa ni yule mdunguaji ambaye kiukweli alikuwa ni mmoja kati ya wadunguaji mashuhuri sana mwenye asili ya Somalia, ambaye huyo alishawahi kufanya kazi nyingi sana za hatari akiwa na kundi la wapiganaji la IDF Nalu, akidumu zaidi kwenye kitongoji cha Kamango nje ya mji wa Beni kaskazini mwa Kivu, mashariki mwa nchi ya Kongo. Na alikuwa ametorokea Tanzania mara baada ya kuona vita imekuwa kubwa sana huko na majeshi ya Umoja wa Mataifa yameenda kuwasambaratisha. Akaja kupata kazi kwa Bwana Dino akitumia ujuzi wake kwenye kuwinda wanyama. Saa 3:15 Tina pamoja na Jensen walikuwa ndani ya gari wanaelekea mjini, na huko walikuwa wanazungumza na kuleteana utani wa hapa na pale. Kwa nini jana ulikunywa pombe nyingi sana? Aliuliza vile Jensen huku safari ikiwa inaendelea. Unataka nikwambie kwa sababu yako au? Aliuliza vile Tina. Hapo Jensen akajitoa ufahamu. Kumbe ni kwa sababu yangu? Kwani mimi nilikufanyia nini? Aliuliza vile Jensen kwa sauti fulani kama ya mshtuko wa furaha hivi pamoja na utani. Tina akamkata jicho Jensen na kisha akamjibu, wala sio kwa ajili yako, ni mambo yangu ya kikazi tu, alijibu vile Tina. Lilikuwa ni jibu ambalo hata Jensen pia alikuwa analijua kwamba atajibiwa vile, maana alijua fika kabisa Tina alikuwa amechanganyikiwa kwa kuona sura ya mama yake kwenye security camera za hospitali. Kwa hiyo kumbe mambo yako ya kikazi mimi sitakiwi kabisa kuyajua ama? Aliuliza vile Jensen akijua kabisa kwamba hatoelezwa. Nani alikwambia kwamba mambo ya jeshi yanaweza kuelezwa raia wa kawaida? Mambo ya jeshi ni siri bwana, alizungumza vile Tina kwa sauti ya kibabe akiwa anamaliza kwa tabasamu la ushindi. Hata ukiolewa pia hautomwambia mumeo mambo yako ya kazini. Hapo Tina alimtazama Jensen kwa macho ya mshangao kidogo. Ni kama neno kuolewa lilikuwa ni mshtuko kwake. Mume wangu ndo nani sasa mpaka ajue siri za kijeshi? Aliuliza vile Tina kwa msitizo. Sasa hiyo haitakuwa poa hiyo. Yaani hata mume wako asijue kabisa mambo yako ya kazini ambayo unafanya. Ni kama Jensen hakulizika kabisa na mpangilio wa jeshi la polisi. Ndio hivyo sasa. Uache kunipenda, alizungumza vile Tina kwa akiwa anamalizia na kicheko. Nani amekwambia kwamba kama mimi nakupenda? Mwanamke mwenye umekomaa, aliuliza vile Jensen huko safari ikiwa inaendelea. Tina alimkata jicho jingine Jensen, ni kama alitaka kumpiga kibao vile. Lione kwanza. Na bahati yako tu unaendesha gari hapa. Na usijifanye tena kujipendekeza kwangu mpaka unanifanya nianze kukupenda sasa, alizungumza vile Tina. Alafu ni kama alikuwa amejistukia vile kwa kile ambacho alikuwa amezungumza. Akamtazama tena Jensen kwa macho ya mshtuko, akamwona Jensen akiwa na tabasamu tu. Hilo nilikuwa nakutania tu. Unadhani mimi nitaanza kukupenda wewe kweli? Alizungumza vile Tina huku akiwa anaonyesha wazi dalili zote za kuona aibu. Hapo kilipita kimya kidogo mpaka walipofika maeneo ya hospitali. Biselina atakuwa bado anaumwa nini? Alizungumza vile Tina wakati wakiwa anakatiza kwenye mgahawa wa Biselina, ambapo pale hapa kuonyesha dalili yoyote kwamba kwa siku ya leo kulikuwa na kitu kilikuwa kinauzwa. Na tena alikuwa amesharuhusiwa, maana jana nilimuona hapa mgahawani. Alizungumza vile Jensen huku akiwa anapita katika eneo hilo.
Unapajua anapoishi kweli tukamuone labda Bi Selina? Aliuliza vile Jensen wakati wanaingia kwenye lango la hospitali. Alafu hata sipajui ni wapi ambapo anaishi. Lakini tunaweza hata kuulizia mpaka tukafika kwake, au unasemaje? Alizungumza vile Tina. Lakini nilikuwa nataka niende kwanza nyumbani nikaoge alafu nitarudi. Alizungumza vile Jensen huku wazo lake ilikuwa ni kwamba akimwacha Tina yeye aende moja kwa moja gerezani kuzungumza na baba yake kuhusu mwanamke aliyekutana naye miaka mingi iliyopita wakati anatoka Msumbiji. Kwa nini hukutaka kuoga pale nyumbani kwangu? Aliuliza vile Tina, alafu akatazama na kwa pamoja na kisha wakaangua kicheko kilichomaanisha kwamba ni jambo ambalo halikuwa linawezekana kabisa eti Jensen akaoge nyumbani kwa Tina. Kwa nyumbani unatoka saa ngapi sasa? Aliuliza vile Tina wakati Jensen akiwa anasimamisha gari kwenye maegesho ya pale hospitali. Sijajua. Bila nahisi kabisa kwamba sintochelewa, alijibu vile Jensen huku anashuka na kufunga milango ya gari. Basi utaenda kuniacha pale gerezani, alafu tutawasiliana tukamtafute Bi Selina. Kauli hii ya Tina ilimshtua sana Jensen ambaye alikuwa anajitahidi kuficha mshtuko wake. Unaenda kufanya kitu gani huko gerezani, kwani kuna ndugu yako amefungwa? Aliuliza vile Jensen akiwa anajifanya kama hakuna mshtuko wowote ambao walikuwa nao. Ni mambo ya kikazi tu, alijibu vile Tina kwa ufupi na kujifanya kama kauzu fulani hivi, kana kwamba alikuwa hataki maswali muda ule. Wakaendelea kutembea kimya kimya kuelekea ndani ya jengo la hospitali. Unataka unisindikize huko gerezani? Aliuliza vile Tina kwa utani. Jensen akapiga kimya akijua kwamba Tina alikuwa na msanifu tu. Sina kuuliza wewe au unaogopa kuingia gerezani? Aliuliza vile tena Tina, binti mrembo mwenye kuvutia. Wakati mwingine huwa nakuachia nafasi ya kunitumia vile ambavyo nataka. Najua hautapata bahati ya kupata mwanaume ambaye utamtumia kama hivi. Kwa hivyo ni wewe tu. Ukitaka nikusindikize poa. Ukienda mwenyewe nikusubiri nje sawa tu. Lakini najua kwamba ipo siku nitapata malipo ya kazi yangu. Alizungumza vile Jensen huku akiwa anawaza kwamba endapo Tina akasema kwamba aende naye kule gerezani atafanya nini na mle ndani itakuwaje? Lakini kwa upande wa Tina, yeye kauli ya Jensen ilimshtua na kumsisimua. Yaani malipo ya kazi. Hapo Tina alisimama na kumtazama Jensen kwa jicho fulani hivi la mshangao. Jensen naye akaenda kusimama pembeni kidogo mwa Tina, maana hakusahau kabisa jana alivyokuwa amebamizwa. Hivyo ndio umeshaanza kunitongoza au? Aliuliza vile Tina kwa sauti ya chini iliyojaa ghadhabu. Kwani mimi nimezungumzia mapenzi hapa? Aliuliza vile Jensen kwa sauti tulivu na ya upole akiwa anaonyesha kumshangaa Tina. Na si unavyosema kwamba malipo ya kazi yako ndiyo malipo gani hayo? Aliuliza vile Tina ambaye sasa ni kama alikuwa anajishtukia hivi. Si ukipata hela nyingi na mimi utanigawia siku nikikwama au? Alizungumza vile Jensen na kumfanya Tina acheke kidogo na kisha safari ikaendelea. Napenda sana baba angekuwa anasikia maneno yako. Pili siku akizinduka na kunikuta niko jela kwa kukuvunja kiuno chako, ajue kabisa kwamba ulinipenda mwenyewe. Alizungumza vile Tina wakati ule wakiwa wanaingia kwenye wodi nambari 2 ya daraja la pili kumtazama Dr. Benson ambaye ni baba yake na Tina. Agent Festo Anthony akiwa nyumbani kwake ameshajiandaa tayari kwa kuanza mizunguko ya kumsaka Kapteni Chui mchafu, na kwa ratiba yake ikiwa ni kumtafuta bosi wake yani Bwana Haule kusudi ampatie ripoti ya jana pale hospitali na kisha baadaye akutane na Inspekta Hamisi Mchopa. Alitoa simu yake na kisha kumpiga Inspekta Mchopa ambapo iliita kidogo na kisha ilikatwa, na sekunde chache baadaye wakati bado Festo anajiuliza kwa nini simu ilikuwa imekatwa, ukaingia ujumbe kwenye simu yake. Alifungua ujumbe ule na kisha gundua kwamba ulikuwa unatoka kwa Mchopa. Ulikuwa unasomeka hivi ujumbe ule: niko sehemu mbaya, nitakucheki baadaye. Hapo Agent Festo Anthony akapiga simu kwa mkurugenzi wake Bwana Haule. Simu iliita kidogo na kisha ilipokelewa. Bwana Festo, vipi, nipe ripoti, alizungumza vile Haule ambaye alionyesha hakuna haja ya kuonana uso kwa uso na Festo. Bosi, mambo yanazidi kupamba moto bosi. Ndivyo alivyoanza kuzungumza vile Festo ambaye alimsimulia mkurugenzi kila kitu kama alivyokuwa amekiona na kukisikia yeye, bila kujua kwamba mwenzake alikuwa ameshapewa fulu mkanda wa tukio zima. Pia inaonekana yule mama wa ustawi wa jamii alikuwa katika mpango kama ule wa Sergeant Monica. Alimaliza kusimulia vile Festo. Okay. Sasa nyie endeleeni tu kuweka macho yenu kwa huyo inspekta wa kike na tena kwa ukaribu zaidi. Kama unavyoona matukio mengi sana yanatokea kwenye mazingira ambayo yeye yanamhusu. Alizungumza vile Haule kwa msitizo na pia alimtaka kumpatia habari zote ambazo zilikuwa zinaendelea.
Wakati Festo pamoja na mkurugenzi wake wakiwa wanazungumza hayo, huko Bwana Mchopa yeye alikuwa anaenda kuifanya kazi ya mkuu wake Bwana Kidubo kule gerezani. Na sasa alikuwa anaingia kwenye viwanja vya gereza ambapo vilikuwa vimetapakaa watu wengi waliokuja kuwaona ndugu zao waliofungwa kwa makosa mbalimbali. Na aliingia kwa kisingizio kwamba alikuwa anakuja kumuona mfungwa kikazi. Bwana Mchopa aliongoza moja kwa moja mpaka aliposimama askari magereza ambaye alikuwa anasoma namba za watu kuingia ndani, na huo ulikuwa ni mpangilio ambao ulikuwa umewekwa pale gerezani. Habari wa Adam. Ni Inspekta Mchopa kutoka polisi CID. Nahitaji kufanya mazungumzo na mfungwa mmoja humu. Alizungumza vile Mchopa akionyesha kitambulisho chake kwa sababu alikuwa amevaa nguo za kiraia. Karibu sana afande. Unaweza kupita tu ukaone wale jamaa wa mapokezi pale. Alizungumza vile askari magereza asiyekuwa na cheo mabegani mwake. Mchopa alipita na kuingia ndani, akaelekea mapokezi ambako alionekana askari wawili, mmoja akiwa ni sergeant wa kike na mwingine akiwa ni kopro ambaye huyu alikuwa ni wa kiume. Habari zenu? Alisalimia vile Mchopa. Nadhani kuna utaratibu mzuri tu wa kuingia hapa. Unatakiwa usubiri pale mpaka kundi jingine liitwe. Alijibu vile yule askari ambaye alikuwa ni mwanamke. Mimi naitwa Inspector Hamisi Mchopa wa polisi CID. Nilikuwa nahitaji kufanya mahojiano na mfungwa Yason Victor. Alijitambulisha vile Mchopa akionyesha kitambulisho chake. Hapo askari wale walitazamana kwa mshangao na kisha wakatazama upande wa kushoto ambako kulikuwa na dirisha lililokuwa limezibwa kwa kioo. Ilikuwa inaonyesha kwamba ndani yake kulikuwa na ofisa. Mchopa naye akatazama kule akiwa anahisi kwamba kulikuwa na jambo. Ni kweli kulikuwa na jambo, maana kwa kupitia kioo kile cha dirisha aliweza kumwona Inspekta Daniel Malando Lugembe akiwa ndani ya chumba kile anazungumza na askari mmoja wa kike aliyekuwa ndani ya ile ofisi. Samahani afande, sikujua kama na wewe ni afande, alizungumza vile yule sergeant wa kike huku akiwa anapiga saruti. Nadhani hata Mchopa hakuiona ile saruti, maana bado alikuwa anamtazama tu Daniel kwa mshangao. Unaweza kuingia kwenye ile ofisi pale ukamsubiri, maana ameshaenda kuitwa na mwenzio naye yupo mle tu alishatangulia. Alizungumza vile ule sergeant wa kike kwa sauti ya unyenyekevu kweli kweli. Kwani yeye pia amekuja kwa ajili ya kumuona Yason Victor? Aliuliza vile Mchopa kwa sauti ya chini iliyojaa tahadhari kweli kweli. Ndio. Na tena ametoka CID. Safari, alijibu yule kopro. Toka sawa nakuja. Alizungumza vile Mchopa na kutoka nje huku akiwa anatoa simu yake mfukoni. Alipofika nje kabisa akapiga kwa Kidubo, simu haikuita sana, ilipokelewa. Afande, naona kuna kirusi kimeingilia mchongo huku. Alizungumza vile Mchopa kwa sauti ya chini chini. Nani tena, ni Inspector Tina au? Aliuliza vile Kidubo kwa mshangao. Hapana, ni Inspector Daniel, yupo hapa gerezani na anahitaji kuzungumza na Yason. Alizungumza vile Mchopa huku akiwa anatazama huko na kule akiwa anahofia labda pengine Daniel hakuwa peke yake. Hebu sikiliza. Wanaenda kaingilia maongezi yao, lakini badilisha mpango. Usiongee waziwazi kiasi cha kumpatia faida huyo mjinga, lakini fuatilia anachoongea ni kitu gani, na mimi nafuatilia kwa nini ameenda kuzungumza na Yasoni. Alizungumza vile Kidubo na huo ukawa ndio mwisho wa maongezi. Saa 3:30 bwana Yason Victor akiwa kwenye sero yake alikuwa naomba itokee miujiza mwanaye aje Jumapili ile, maana alikuwa na hamu ya kumweleza kuhusu uwepo wa mwanamke ambaye alishawahi kukutana naye miaka mingi iliyopita, ambaye zaidi kumbe akina Ganza nao walikuwa wameshamjua mwanamke huyo. Aliwaza kwamba inawezekana mwanaye anaweza kumpata huyo mwanamke kwa kupitia watu waliokuwa wanamfahamu, yani akina Ganza pamoja na Samsoni. Leo ni siku ya wageni. Ni kweli mwanangu, leo hautokuja kuniona. Fanya hima uje mwanangu, nina jambo muhimu sana la kukueleza leo. Ni kama alikuwa anazungumza peke yake vile bwana Yason Victor. Inspector Tina pamoja na dereva taxi bubu bwana Jason, mara baada ya kumwona mgonjwa ambaye ni babake na Tina, yani Dr. Benson, ambaye walimkuta akiwa bado tu hajapata fahamu na kila kitu kilikuwa kinasoma kama walivyokuwa wamekiacha. Walitoka kwenye jengo na kwenda gerezani. Okay, basi tutaenda wote, lakini wewe utanisubiri nje, alafu nikimaliza kuzungumza na Yason utakuja kuniacha kazini. Alizungumza vile Tina na kusita ghafla akiwa anamtazama Jensen. Ona sasa nimeshakueleza tayari, lakini sio mbaya, kwani si nimeshawahi kukuambiaga eh? Lakini simwambie mtu mwingine yeyote ule, kwa sababu hata kazini hawajui kabisa kama mimi nakuja kuzungumza na huyu mzee. Alizungumza vile Tina wakati ule walikuwa ndani ya gari wanaelekea magereza ambako ni kama mita 500 kutoka pale hospitali. Okay. Nakumbuka sini yule mbakaji aliyeniambiaga yule.
Alizungumza vile Jensen akijifanya kama alishaanza kusahau habari za mtu anayeitwa Yason. Wanamsingizia tu kwamba yeye sio mbakaji. Alizungumza vile Tina kwa sauti ya upole iliyompendeza Jensen ambaye alitabasamu kimoyomoyo tu. Kwa nini unasema kwamba walimsingizia tu yeye sio mbakaji, wakati wewe mwenyewe uliniambia kabisa kwamba kwa vipimo vinasema kwamba yeye ndo mbakaji? Aliuliza vile Jensen akiwa anajifanya kama anashangaa hivi. Ndio maana nasema kwamba hutakiwi kujua zaidi mambo yasiyokuhusu. Hilo ndio lilikuwa ni jibu la Tina na kisha wakawa kimya wote. Wakati Bwana Yason akiwa katika lindi zito la mawazo, mara mlango wa selo yake ulifunguliwa. Aliingia askari magereza mmoja akiwa amebeba pingu mkononi. Yason Victor, na mgeni wako anahitaji kukuona. Hapo Bwana Yason akaachia tabasamu la ushindi huku akiwa ananyosha mikono yake mbele kusudi avalishwe pingu, na yule askari akafanya vile. Na baada ya kumvalisha pingu aliongozana kutoka nje ya selo, walikuwa wanaelekea kwenye ukumbi wa kuonana na wageni. Na huko Bwana Yason ambaye alikuwa ametangulia mbele akiwa amejawa na furaha katika moyo wake kwa kujua kwamba sasa alikuwa anakaribia kuonana na mwanamke ambaye alimsubiri kwa muda mrefu sana. Hakujali kama atakuwa ameolewa au la, lakini cha msingi aonane naye tu na kumuondolea utata wa huyo mtoto ambaye alimuokota tu mlangoni kwake na sasa alikuwa anafanana naye kama mtoto wa kumzaa. Je, inawezekana kwamba alikuwa ni mwanae? Yason alikuwa anaamini hivyo kwa sababu alikuwa amepanga kumkabidhi mwanae jukumu la kumtafuta huyu mwanamke ambaye akikubali kwamba alipata mtoto, basi litabakia swali la kwamba kwa nini alimtupa. Japo Bwana Yason alikuwa anahisi kwamba yule mwanamke pengine alikuwa ameshamfahamu yeye na sehemu alipo, na kwa kuwa alikuwa na ujauzito wake akazana kisha kuja kumwacha mtoto pale nje na kisha yeye kwenda kuishi na mwanaume mwingine. Mambo yalibadilika mara baada ya Yason kufika kwenye ukumbi wa wageni ambao huwa unachukua watu 20. Leo watu walikuwa ni wengi, walikuwa wanaonekana wakizungumza na watu wao tu, lakini yeye hakuwa na dalili ya uwepo wa Jensen zaidi ya meza moja ambayo ilionekana tu kuwa tupu, na ndio meza ambayo alielekezwa akae Bwana Yason. Yason alienda kukaa tu kwenye ile meza yenye mabenchi mawili yaliyotazamana yakitenganishwa na meza katikati, halafu na ile askari aliyokuwa amemleta pale aliondoka zake. Yason alisubiri kwa dakika kama 2 hivi, ndipo sasa alipomwona Inspekta Daniel akija usawa wa meza yake na akamtambua mara moja askari yule. Karibu sana Inspekta, pengine kuna habari mpya unaniletea, alizungumza pale Yason ambaye katika moyo wake alikuwa anasononeka sana kwa ujio wa kijana huyu ambaye hakuupenda hata kidogo, na badala yake alitamani sana ingekuwa anamkaribisha mwanae Jensen mahali pale. Naona leo umechangamka sana Bwana Yason, pengine unafurahia vifo vinavyotokea huko nje ya gereza, alizungumza vile Daniel kwa sauti ya chini na utulivu. Wakati ule Bwana Yason alikaza macho yake kutazama kule ambako alikuwa anatokea Daniel. Lazima nifurahie Inspekta, maana kutembelewa na wageni ambao wana kazi zao maofisini ni neema kwetu wafungwa Inspekta. Najua pengine sitokosa sabuni au hata mkate, alizungumza vile Yason huku akiwa anahamisha macho yake kutoka kule ambako alikuwa anatazama na sasa alikuwa anamtazama Danieli. Na utanisamehe sana Bwana Yason, leo hii sijabeba kitu chochote kile, lakini naahidi kwamba siku nyingine nitakuja na kitu, alijibu vile Danieli huku akiwa anamtazama Bwana Yason. Usijali Inspekta, lakini nadhani huyu mwenzako atakuwa amebeba kitu eh? Alizungumza vile Yason huku akiwa anatazama tena upande ule. Daniel naye alitazama nyuma yake. Hapo ndipo Daniel alionyesha mshangao wa wazi wazi kabisa. Kudadek, humjinga amekuja kufanya kitu gani hapa sasa? Alizungumza vile Daniel huku akiwa anaachia tusu la nguoni kabisa. Ilikuwa ni mara baada ya kumwona Inspekta Mchopa akiwa anakuja pale ambapo alikuwa yeye na Bwana Yason. Dani, kumbe na wewe uko hapa gerezani? Aliuliza vile Bwana Mchopa huku akiwa anakaa pembeni kabisa ya Daniel. Sidhani kama ni ajabu hii, alijibu vile Daniel kwa mkato tu, na kisha alimtazama Yason. Mzee, nadhani tumemalizana. Nashukuru sana kwa ushirikiano wako mkubwa na hili litasaidia sana kufanikisha uchunguzi, alizungumza vile Daniel huku akiwa anasimama na kumpatia mkono mzee Yason ambaye naye alimpatia mkono na kisha kuagana, lakini katika moyo wake alikuwa anashangaa tu, maana hakujua kabisa walichomalizana, lakini pengine akahisi kwamba Daniel ameamua kumchanganya akili mwenzake ambaye ujio wake ulionekana kwamba ulikuwa umemkera Daniel. Hakuna shida yote kijana, karibu wakati wowote ule tena, alizungumza pale Yason ambaye naye aliamua kumvuruga pia kijana huyo ambaye uwepo wake mahali pale ungemfanya mwanaye ashindwe kabisa kuja. Mchopa ni kama alikuwa amepigwa na butwa, maana aliinamia kabisa meza huku akiwa anatabasamu lile tabasamu la uchovu wa kushindwa hivi.
Wengi wanaliita tabasamu la anguko. Kijana, nikusaidie nini? Alizungumza vile Bwana Yason huku akiwa anamtazama Inspekta Mchopa. Kwanza nilikuwa nahitaji kujua mmezungumza kitu gani na Inspekta Daniel. Alizungumza vile Inspekta Hamisi Mchopa kwa sauti kavu yenye uzani mkubwa sana wa amri, na huku alikuwa anamtazama usoni Bwana Yason kwa macho yake kamanda kweli kweli. Wewe ni nani? Aliuliza vile Bwana Yason ambaye alionekana kutokupendezwa kabisa na uongeaji wa Hamisi Mchopa. Mimi naitwa Inspekta Hamisi Mchopa, polisi CID kutoka polisi mkoa. Alizungumza vile Mchopa huku akiwa anaonyesha kitambulisho chake. Nadhani umeridhika sasa kwamba mimi ni nani. Unaweza kunijibu sasa. Alizungumza vile Inspekta Mchopa huku akiwa anarudisha kitambulisho kile mfukoni. Labda sijakuelewa. Umekuja kuniuliza nilikuwa nazungumza nini na Inspekta Daniel Malando, ama kuna jambo limekuleta ndio ukalikuta hili la Daniel? Aliuliza vile Bwana Yason ambaye hakika alikuwa anashangazwa na hoja ya huyu inspekta kutaka kujua alichozungumza na Daniel. Ni vyema ukanijibu nilichokuuliza na sio kuniuliza maswali wakati wewe ndio unapaswa kunijibu mimi maswali. Alizungumza vile Mchopa kwa sauti yake ile ile ya kibabe iliyojaa amri. Alikuja kunisalimia, alijibu vile Yason kwa mkato tu. Hapo Mchopa akamtazama Yason kwa jicho kali kama vile hakupendezwa kabisa na jibu hilo. Yason akatabasamu. Nisikilize mzee, siko hapa kufanya mchezo na wewe. Nipo hapa kwa ajili ya kazi. Nadhani unapaswa kujibu swali ambalo nimekuuliza. Alizungumza vile Mchopa kwa sauti yake ya kibabe yenye amri ya kijeshi. Yason akatabasamu kidogo kama kawaida yake. Samahani kidogo kijana, unaweza kunijibu swali langu moja? Aliuliza vile Yason kwa sauti iliyojaa umakini wa hali ya juu sana. Nimeshasema kwamba kuna maswali, alizungumza vile Mchopa huku akiwa anainua mkono wake na kisha kuukita kwenye meza kwa nguvu kiasi kwamba hata watu waliokuwepo mle ndani waligeuka na kisha kuwatazama. Bwana Yason akatabasamu. Na kama kuna maswali hayo majibu ambayo unayataka wewe yatakuja vipi sasa? Aliuliza vile Yason kwa sauti ya chini huku akiwa anatabasamu. Mchopa alitulia kidogo. Alikuwa anatazama chini kwa sekunde kadhaa na kisha kainua uso wake na kumtazama Yason. Jensen alisimamisha gari lake kwenye maegesho ya magari hapa magereza ambapo palikuwa na magari machache tu. Nisubiri hapa hapa nakuja, sitochelewa. Natoka sasa hivi tu, alizungumza vile Tina huku akiwa anafungua mlango wa gari lake na kutaka kushuka kwenye gari lake. Hebu subiri kwanza kidogo, alizungumza vile Jensen huku akiwa ananyosha mkono wake wa kushoto na kuishika kola ya koti la suti la binti huyu mrembo Tina. Inakubidi uwe makini sana unapovaa nguo nzuri kama hizi, alizungumza vile Jensen mara baada ya kumaliza kuirekebisha kola ya suti ya Tina ambaye alitabasamu na kisha kushuka kutoka kwenye gari. Tina, kuna kitu nilisahau kukwambia, alizungumza vile Jensen huku akiwa anatazama suruali ya Tina iliyomkaa vyema. Ni kitu gani hicho ambacho ulisahau kuniambia? Aliuliza vile Tina huku akiwa anamtazama Jensen na kugundua kwamba alikuwa anamtazama sehemu za mapajani mwake. Umependeza sana leo. Napenda sana unavyovaa hii nguo, alizungumza vile Jensen kwa sauti tulivu ya upole, na huku alikuwa anainua uso wake na kumtazama Tina usoni. Macho yao yaligongana na Tina alitabasamu. Kwani unatamani niwe mchumba wako eh? Aliuliza vile Tina huku akiwa anamaliza kwa kicheko cha kitoto na kisha aligeuka na kuondoka zake. Jensen alikuwa anamsindikiza kwa macho akiwa anahesabia hatua zake, utadhani kama alikuwa anapima eneo, na kumbe alikuwa anatazama tu makalio ya Tina yaliyokuwa na umbo la duara mazuri kama tausi. Lakini siwezi kabisa kuingia kwenye mapenzi mpaka nimalize kazi, aliwaza vile Jensen huku akiwa anaendelea kumtazama Tina aliyekuwa anatembea kwa hatua za kike, na huku alikuwa anawapita watu waliokuwa wanasubiri kuitwa nambari zao kwa ajili ya kwenda kuzungumza na watu wao. Lakini mama Tina ataniua we, alijisemea vile Jensen huku akiwa anacheka kidogo, na huku alikuwa anahamisha macho yake kutoka kwa Tina na kutazama pembeni. Ndipo sasa macho yake yote mawili Jensen yalitua kwenye gari ambalo lilikuwa jirani yake. Ilikuwa ni Toyota Nadia. Jensen ni kama alihisi jambo hivi, akamtazama Tina ambaye alikuwa ameshakaribia kabisa mlango wa kuingilia ndani ya gereza. Hapo alimwona Tina akiwa anapishana na Inspector Daniel. Yaani huyu naye yuko hapa? Aliwaza vile Jensen huku akiwa anawatazama Tina pamoja na Daniel. Akawaona wakiwa wanapishana kama vile hawajuani, lakini kila mmoja alikuwa anamshangaa mwenzake, ni kama walikuwa wanaulizana yule naye amefuata kitu gani hapa. Jensen akawaona wale wawili wakiwa wanapishana na Daniel akawa anakuja katika upande wa maegesho. Da, wanamsumbua sana baba hawa, Aliwaza vile jinsi na akiwa analaza siti kwenye gari na kuegemea. Daniel akaingia kwenye gari lake na kisha kuondoka zake. Mchopa alitulia kidogo na kisha akawa anatazama chini kwa sekunde kadhaa na kisha akainua uso wake na kumtazama Yasoni. Unaonekana unajeuri sana mzee, ambaye unatokana na mtu ambaye unamtuma kufanya mauaji. Anashirikiana na mwana wa jinsi ambaye anajifanya kuwa ni dereva taxi. Alizungumza vile Mchopa kwa sauti ya chini iliyojaa ghadhabu, na huku alikuwa amemkazia macho Yasoni ambaye alikuwa anamtazama tu. Na kwa taarifa yako ni kwamba wote karibu tunawatia nguvuni na utaungana nao na wewe huko jela. Alizungumza vile Mchopa kwa sauti kavu iliyojaa ghadhabu na kisha akainuka tayari kwa kuondoka. Samahani kijana, kuna jambo nilikuwa nahitaji nikwambie. Alizungumza vile Yasoni kwa sauti ya upole ambayo ilimfanya amini kabisa kwamba mzee huyu alikuwa ametishika na maneno yake. Akarudi kukaa tena pale ambapo alikuwa ameinuka. Ongea na kusikiliza, na kazi nyingi za kufanya. Alizungumza vile kwa jeuri bwana Mchopa huku akiwa anamtazama Yasoni. Kijana, umri wako bado ni mdogo sana sana, na mimi kama mzazi napenda kukueleza jambo ambalo litakusaidia sana katika kazi yako. Ni kwamba usiende tofauti na maadili ya kazi yako. Tofauti na hapo, mimi sitakuwa na msaada na wewe. Alizungumza vile Yasoni, na safari yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuinuka na kuelekea kwenye mlango wa kutokea mle ukumbini upande wa selo. Mchopa aliinuka na kisha kuanza kutoka, na hapo ndipo alikutana uso kwa uso na Inspekta Tina ambaye alikuwa anaingia pale ukumbini. Huyu naye anataka kuzungumza na nani huyu? Alijiuliza pale Mchopa huku akiwa anageuka na kutazama kule ambako alikuwa ametoka kwa lengo la kumtazama mzee Yasoni. Alikuwa anatazama kuhakikisha kama alikuwa ameshaondoka au la. Alimuona akiwa anarudishwa na yule askari magereza aliyekuwa amemleta na kwenda kukaa pale pale ambapo alikuwa amekaa mwanzo. Inspekta Tina, umefuata kitu gani hapa? Aliuliza pale Mchopa akiwa amesimama tu huko Tina akiwa anamsogelea karibu yake. Tina ni kama hakuwa amemuona Mchopa. Alishtuka sana na kugeuka na kumtazama Mchopa. Nimekuja kumwona ndugu yangu, kwani vipi? Alizungumza vile Tina kisha kaenda kukaa kwenye ile meza ambayo kwa sasa bwana Yasoni alikuwa ameifikia na kukaa pale. Mchopa aligeuka na kumtazama Yasoni akamwona akiwa anatabasamu tu na huku alikuwa anamtazama Tina. Wewe mwanangu, umekuja kunitembelea? Alizungumza pale mzee Yasoni kwa uchangamfu mkubwa sana. Yaani kama Mchopa angemtazama Tina usoni, hakika angegundua kabisa mchezo ambao Yasoni alikuwa anamchezea. Maana Tina alishangaa sana kwa uchangamfu ule wa mzee Yasoni, ila kwa kuwa alikuwa ameshadanganywa kwamba anakuja kumtazama ndugu yake, ikabidi azuge tu kwa yeye kumchangamkia pia. Nimeona weekend hii nisikuache mpweke kabisa mzee wangu, alizungumza vile Tina huku akiwa anampatia mkono mzee Yasoni. Asante sana. Vipi lakini uko nyumbani wazima? Aliuliza vile Yasoni. Nyumbani salama tu mzee, shikamoo. Ukweli Tina ilibidi ajitie uchizi tu kwa sababu hakuwa na namna. Vinginevyo ni taarifa kufika kwa rasio kidogo. Ina maana Inspekta Tina na huyo mzee ni ndugu au? Kama ni ndugu, kwa hiyo yeye pamoja na yule dereva taxi Bubu ni ndugu pia? Alikuwa anawaza vile Mchopa ambaye bado tu alikuwa amesimama akiwa anawatazama kwa mshangao. Vipi mwanangu, huyu ni rafiki yako anakusubiri au? Aliuliza vile Yasoni kwa sauti ya chini. Tina aligeuka na kisha kumtazama Mchopa, akamwona bado tu akiwa anaokodolea macho. Ni kama Mchopa alikuwa anajiuliza kama arudi tena pale ama aondoke zake. Wala sikuja naye mimi mzee, alizungumza vile Tina kwa sauti ya chini pia, na huku alikuwa anapandisha juu mabega yake kukataa. Ni kama Mchopa alielewa jambo hivyo alikuwa anazungumza kwa sauti ya chini, maana aliamua kuondoka zake na kutoka kabisa nje ya ukumbi akiwaacha Tina na mzee Yasoni akiwa anamsindikiza kwa macho tu mpaka alipopotelea nje kabisa ya ukumbi. Ina maana kwamba bado unafuatilia hili swala mwanangu? Aliuliza vile bwana Yasoni kwa sauti ya upole na utulivu. Ni kama vile alikuwa anamuonea huruma sana Tina ambaye hakuweza kabisa kujibu swali hilo. Haya, niambie, umekuja na maswali gani leo? Aliuliza vile bwana Yasoni, na huku alikuwa anamtazama Tina tu. Kwanza pole sana kwa usumbufu mzee wangu, lakini kiukweli kuna mambo naomba unisaidie kujua. Alizungumza vile Tina kwa sauti ya upole na utulivu, na kisha alitulia na kumtazama mzee Yasoni ambaye yeye binafsi hakujua kabisa kwamba mzee huyo ndo baba mzazi wa rafiki yake Jinsiani au dereva taxi Bubu. Kana kusikiliza binti yangu, alizungumza vile Yasoni akiwa anaonyesha kwamba yuko tayari kumsaidia kujua. Hivyo nadhani kwamba mama yangu atakuwa ni mzima kweli, na yule ambaye aliyekufa kwenye ajali ya moto kwa yeye? Aliuliza vile Tina huku akiwa anamtazama mzee Yasoni ambaye alitabasamu kwa swali hilo ambalo alikuwa ameulizwa.
Kwa nini unaniuliza leo swali kama hilo ikiwa mama yako alishamzika miaka 7 iliyopita? Aliuliza pale Bwana Yason huko bado akiwa na tabasamu tu. Ni kweli kabisa baba yangu, lakini hatukuthibitisha kama ni yeye kweli aliyekufa, kwa sababu mwili wake uliungua na kuharibika vibaya sana, na isitoshe kuwa na mwanamke mmoja nimemuona anafanana sana na mama. Alizungumza Valentina kwa sauti ya upole iliyoonyesha kweli alikuwa anahitaji kufahamu hilo. Kwa nini usingemuuliza mwenyewe kama ulikutana naye? Aliuliza vile Bwana Yason kwa sauti tulivu kabisa. Hapo Tina alicheka kidogo na kisha alianza kumsimulia Bwana Yason jinsi alivyokutana na mwanamke aliyekuwa amejitanda vitenge huku akiwa anamkimbia mara kwa mara mpaka alipoona sura yake kwenye CCTV kamera za pale hospitali. Alikuwa anaingia kwenye chumba kilichokuwa kimetokea mauaji. Na mwisho wa kumsimulia vile Bwana Yason alionekana kushtuka kidogo na kujikuta akiwa anauliza, kwa hiyo hizo video uliziona wewe peke yako tu ama kuna mtu mwingine aliziona? Mshtuko pamoja na swali hilo vilimshangaza hata Tina mwenyewe. Kwa nini umeshtuka hivyo? Unajua lolote kuhusu mama yangu? Aliuliza vile Tina ambaye alihisi kwamba Yasoni alikuwa anajua kila kitu kuhusu mauaji ya jana usiku pale hospitali. Hapana. Lakini uone kama itakuletea usumbufu kama huyo mtu atakuwa kweli na mama yako au atakuwa ni mtu anayefanana kabisa na mama yako? Aliuliza vile Bwana Yasoni. Na Tina akatulia kidogo kama akiwa anatafakari jambo hivi. Mchopa alitoka nje moja kwa moja, na alipofika nje akatoa simu yake huku akiwa anaelekea upande wa kutokea eneo hilo. Akampigia Inspekta Kidubo na kumweleza jinsi mambo yalivyokuwa na kwamba ameshafikisha ujumbe kwa Yasoni kama ambavyo alikuwa amemweleza. Lakini afande, unafahamu kwamba pia Inspekta Tina ana undugu na Yasoni? Swali hili la Mchopa lilionyesha kumshtua sana Kidubo. Kwa nini unasema hivyo? Aliuliza vile Kidubo kwa sauti yenye mshangao wa wazi kabisa. Na Mchopa akamweleza jinsi Tina alivyoingia na kuonekana wakiongea na Yasoni kama watu wanaofahamiana toka siku nyingi tu. Hapana, itakuwa lazima tu anatumiwa na huyo mtoto wake Jensen. Kwa hivyo huyo Tina atakuwa anajua mipango yote ya kina Yasoni. Alizungumza vile Kidubo kwa sauti ya ungamuzi wa jambo hivi. Lakini afande, mbona wanaonekana kama tofauti sana na unavyosema wewe? Kwa sababu ni wazi kabisa kwamba Tina hajui lolote kuhusu huyo chui. Alafu inaonekana pia kwamba hajui hata kama Jason ni mtoto wa Bwana Yasoni, kwa sababu ukiwaona pamoja wanafanya mambo ya kijinga kabisa. Kama jana huyo demu amempiga vibaya sana Jason na sisi tukishuhudia. Alizungumza pale Mchopa huku akiwa anavuka barabara ya lami kuelekea upande wa pili. Okay, sawa. Lakini inabidi tuwafuatilie tujue kama Tina anafanya uchunguzi mwenyewe ama kuna mtu anamtuma. Alizungumza pale Kidubo na kisha akamweleza Mchopa kabla hajaenda hotelini kwa Bwana Ganza. Kwanza mfuatilie Tina anakutana na nani mara baada ya kutoka pale gerezani. Alipomaliza kuzungumza na Kidubo, tayari Bwana Mchopa alikuwa ameshafika upande wa pili wa barabara, pembezoni mwa jengo la posta ambalo linatazamana na gereza. Akajitenga sehemu ambayo angeweza kumuona kila mtu ambaye alikuwa anaingia na kutoka pale gerezani kwa lengo la kumuona Tina wakati anatoka, ili aanze kufuatilia bila kujua kwamba Jensen naye alikuwa ametulia tu ndani ya gari yake huku akiwa anamfuatilia kwa umakini sana kutoka anatoka pale gerezani. Mara baada ya kukata simu ya Inspekta Hamisi Mchopa, SSP Kidubo akapiga simu kwa Bwana Ganza na kumweleza wasiwasi wake juu ya Inspekta Tina. Huyo ni tatizo kwetu kabisa, huyo lazima ondolewe, na nahisi kwamba ndio wanayemtumia kuchunguza mambo ya kutufurugia mipango yetu. Alizungumza vile Kidubo huku akiwa anataka uandaliwe mpango wa kumuua Tina mara moja. Okay, hiyo haina shida kabisa. Na tena kuna watu wanakuja leo usiku, nadhani wataanza na huyo huyo malaya mdogo. Alizungumza vile Ganza kwa kujiamini kweli kweli. Basi itakuwa vizuri sana tena mtumie nafasi hiyo hiyo kumwangamiza na huyo kijana ambaye anasema kwamba ni mtoto wa huyo mfungwa. Alizungumza vile Kidubo ambaye akasema kwamba baadaye ataenda pale pale katika hoteli ya Makuluga. Lakini uone kama itakuletea usumbufu kama huyo mtu atakuwa kweli na mama yako au hata kama atakuwa amefanana naye, aliuliza vile Bwana Yasoni. Hapo Tina alitulia kidogo kama anatafakari jambo hivi na kisha alimtazama Bwana Yasoni. Samahani kama nitakukwaza kwa jambo hili la pili, alizungumza vile Tina kwa sauti ya upole kweli kweli. Usijali, mauzi ni moja kati ya vitu ambavyo binadamu tumeumbiwa. Kwa hivyo uwe tayari tu kukabiliana na mauzi yangu pia. Alizungumza vile Yasoni kwa sauti iliyoashiria kwamba alikuwa anatania. Wote walicheka kicheko kifupi na kisha walitulia.
Babangu, nilikuwa naomba unisaidie nikutane na mmoja kati ya watu wawili, alizungumza vile Tina huku akiwa anaweka kituo. Alikuwa anaonekana akiwa anafikiria namna ambavyo Bwana Yason alipokea ombi lake. Na kusikiliza mwanangu, bado hujaniambia ni akina nani hao. Maana kama ni mama yako sina uwezo wa kumfufua ama kukuua wewe kusudi uende ukakutane naye, alizungumza pale Bwana Yason kwa utani, na watu walicheka na kisha wakatulia na kupitisha kimya kifupi kabla Tina hajatoa ombi lake. Sasa ni kati ya kijana ambaye anajiziba usoni kwa kipande cha ngozi ya chui, maana ndiye aliyemchukua yule mwanamke, ama nikutane na mwanao kusudi aweze kunikutanisha na huyo mwanamke ambaye anafanana kabisa na mama yangu, alizungumza vile Tina huku akiwa anamtazama Bwana Yason kwa macho ya kuomba msaada. Unamjua mwanangu anaitwa nani? Aliuliza vile Yason huku akiwa anamtazama Tina kwa tahadhari kweli kweli. Sijamjua jina kwa sababu maelezo anasema kwamba ulikuwa unaishi na mtoto mmoja tu wa kiume, alijibu vile Tina huku akiwa anamtazama Bwana Yason ambaye alimuona akiwa anainamisha kichwa chake chini kwa sekunde kadhaa kabla hajamjibu. Mwanangu, kama wewe askari kabisa umeshindwa kumjua huyo mtu ambaye anajiziba usoni, mimi ndio sitoweza kabisa kumjua. Lakini pili na imani kwa kuwa wewe ni polisi mpelelezi tena mwenye kufuata maadili ya kazi, lazima tutakutana na mwanangu. Sasa nakutuma pia, ukimwona mwanangu mwambie kwamba ninamhitaji aje kuniona, alizungumza vile Yason kwa msisitizo kweli kweli kiasi hata cha kumshangaza Tina. Bina maana pia mwanao amekuwa ni muovu kiasi cha kukutelekeza baba yake gerezani peke yako. Ukiniambia nitakapompata mama yake pia pengine atanisaidia kumwona mwanao, alizungumza vile Tina kwa masikitiko makubwa sana. Hapana mwanangu, sio kwamba amenitelekeza, ni kwamba amejiweka pembeni kusudi kuepuka yale ambayo hata mimi sihitaji ya kukute na wewe, alizungumza vile Yason na kisha kuendelea. Na kuhusu mama yake hata mimi mwenyewe simjui, alizungumza vile Yason na kuzidi kumshangaza Tina. Maongezi hayo yaliisha na huku Tina akiwa anaaga na kuondoka zake, huku Bwana Yason akamsisitiza kuachana na ile kesi kusudi awe salama. Jensen ambaye alikuwa ametulia tu akiwa na earphone zake masikioni amezichomeka kwenye simu yake kubwa ya padi, kama vile alikuwa anasikiliza muziki. Alikuwa anafuatilia mazungumzo ya Tina pamoja na Bwana Yason, na huku alikuwa anamtazama tu Bwana Mchopa aliyekuwa ametulia pale kwenye kiambaza cha posta. Huyo mpuzi kuna kitu ambacho anatafuta huyu, na tena nahisi sio mtu mzuri, aliwaza vile Jensen ambaye alikuwa ameshamsikia Tina akiwa anaaga kule ndani. Bora aje tumchezee mchezo wa ajabu huyo mpuzi, alafu baadaye nije nizungumze na baba, alijisemea vile Jensen huku akiwa anatazama kwenye lango la gereza. Akamwona Tina akiwa anakuja taratibu, akatoa earphone zake masikioni na kuziweka kwenye mkebe wa gari pamoja na ile padi. Mchopa alikuwa ametulia tu bado pale kwenye kiambaza cha posta akiwa mwenye hamu ya kwenda kuonana na Ganza akachukua mkonjo wake kama ambavyo alikuwa ameahidiwa na Bwana Kidogo. Alikuwa anaelekeza tu macho yake kwenye lango la gereza, hakutaka kutazama pembeni asije akampoteza Tina. Sio hata itakuwa bei gani, ila nikiipata tu, cha kwanza naenda kupeleka mboga nyumbani na kisha nitamtafuta Festo, aliwaza vile Mchopa huku macho yakiwa hayabanduki pale gerezani ambako kulikuwa na watu wengi sana ambao walikuwa wanasubiri kuingia kuwaona ndugu zao. Dakika chache baadaye Mchopa akamwona Tina akiwa anatoka gerezani na kuelekea kwenye maegesho ya magari. Alikuwa analenga gari aina ya Toyota Vitz. Pumbavu sana. Yaani kumbe sikuliona ile gari na kumbe jinsi yuko hapa hapa naye. Alizungumza pale Mchopa huku akiwa anatazama huko na kule kutafuta kama anaweza kupata bodaboda, na bahati ikawa upande wake. Aliona bodaboda moja ikiwa inakuja upande wake bila abiria, akasimamisha na ikasimama, na kisha bila kuuliza alipanda. Sikiliza sasa, utafuata maelekezo yangu kama ambavyo nataka, alizungumza pale Mchopa huku akiwa amekaa kwenye bodaboda huku akiwa anatazama lile gari Toyota Vitz ambalo hilo lilikuwa linaondoka taratibu. Ni wewe tu bosi, alijibu vile yule dereva bodaboda. Geuza pikipiki na kisha tazama huku, alizungumza vile tena Mchopa huku akiwa anaonyesha upande wa NPF, yani upande wa kuelekea mjini. Dereva wa bodaboda naye aligeuza pikipiki na kutulia kusubiri maelekezo mengine. Tina pamoja na Jensen wakiwa kwenye gari, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Tina, umeshawahi kuona gari linavyotembea? Aliuliza pale Jensen huku akiwa anaendesha gari taratibu kuisogelea barabara ya lami bila kuonyesha indicator, yani taa za ishara ya uelekeo. Umeshaanza sasa, unataka kulionyesha ama? Aliuliza pale Tina huku gari liko linasimama kwenye ukingo wa lami. Kama unataka basi funga mkanda, alizungumza pale Jensen.
Na Tina alifunga mkanda huku akiwa anatabasamu. Hapo Jensen akabofya kitufe fulani kwenye gia ambacho kilikuwa kimeandikwa overdrive, ambacho kikawaida wake nalisaidia gari kuingia kwenye utumiaji mdogo wa mafuta katika mzunguko mkubwa wa injini. Alafu alikanyaga mafuta kuingia kwenye lami akipinda upande wa kulia. Sasa mbona unaelekea huku wakati mimi nimekwambia kwamba nipeleke ofisini? Alishangaa vile Tina huku akiwa anatazama saa ambapo ilibakia dakika 5 tu kukutana na staff officer ambaye aliwataka yeye pamoja na Inspector Daniel waripoti ofisini kwake saa 5 asubuhi. Wewe tulia mrembo, mbona unakuwa na wasiwasi? Alizungumza vile Jensen huku akiwa anatazama kwenye side mirror ambako alimwona Mchopa na bodaboda wake wakiwa wanakuja. Jensen akatabasamu tu. Wewe tabasamu yetu, nikichelewa tu nitakupiga na afu siombi tena msamaha. Alizungumza vile Tina kwa ghadhabu, lakini Jensen bado akatabasamu kidogo. Kwani mimi ndo nilikuomba uniombe msamaha? Aliuliza vile Jensen huku akiwa anaongeza mwendo. Kwenye bodaboda pia kuna mazungumzo alikuwa anazungumza. Geuza pikipiki haraka, alifuata hilo gari. Alizungumza vile Mchopa. Na yule bodaboda bila kuchelewa aligeuza pikipiki haraka na kuanza kulifuatilia gari ambalo alikuwa ameambiwa kwamba alifuatilie. Lakini wakaliona gari hilo aina ya Toyota Vitz likiwa linazidi kukimbia na kuchanja mbuga vibaya mno. Ongeza mwendo lisituache hilo, alizungumza vile Mchopa huku akiliona gari likiwa linapotelea kwenye kona fulani hivi mbele yao. Na kwa kuwa hakukuwa na pacha ya barabara ya lami kwa karibu, Mchopa aliamini kwamba wataliwahi tu kwa jinsi yule bodaboda alivyokuwa anavuta mafuta kwa nguvu. Lakini ile tu anamaliza kona na kutazama mbele yao, wakashangaa gari halipo. Da! Huyu jamaa anaendesha gari ama anapaa huyo? Alizungumza vile bodaboda huku akiwa anavuta mafuta kwa nguvu na kuifanya pikipiki ikimbie spidi 80 kwa saa. Wakati wakiwa kwenye mwendo mkali mita kama 50 hivi kutoka kwenye kona, wakaliona Toyota Vitz lilikuwa limesimama pembeni ya barabara. Ni kama lilikuwa linawasubiri wao wapite na wao wageuke. Na kutokana na mwendo mkali ambao bodaboda ile ilikuwa nao, walipita spidi sana katika eneo hilo. Wanageuka wanageuka hawa, usisimame, kasimamie pale mbele wasione kama tunawafuatilia. Alizungumza pale Mchopa huku akiwa anageuza shingo yake kulitazama gari ambalo alikuwa amepanda Tina. Gari ambalo alikuwa analifahamu fika kwamba ilikuwa ni taksi bubu ya kijana Jensen, ni rafiki wa Tina ambaye leo alikuwa ameshajua kwamba yule alikuwa ni mtoto wa mfungwa Yasoni. Liligeuka na kisha kurudi lilikotoka, na ilikuwa ni kwa mwendo wa kawaida tu. Unaona usumbufu wako sasa. Sema wewe unapenda sana kukaa na mimi, alizungumza pale Tina huku Jensen akiwa anamalizia ile kona, macho kwenye side mirror tu. Alikuwa anatazama kama akina Mchopa walikuwa wameshapotea machoni mwao, na kisha aligeuza gari kwa U-turn ya ghafla na kutazama kule ambako alikuwa ametoka tena, yani kule ambako alikuwa anaelekea kina Mchopa pamoja na bodaboda. Alafu akaliondoa gari kwa spidi ya msafara wa benki. Kule kwenye bodaboda walikuwa wanazungumza pia. Geuza haraka tusiwapoteze hao, alizungumza pale Mchopa mara baada ya kuona tayari wakina Jensen wameshapotelea kwenye kona. Bodaboda alipunguza mwendo na kisha aligeuza pikipiki na kuvuta tena mafuta kuliwahi Toyota Vitz wakiwa kwenye spidi kali juu ya pikipiki. Mara wakasikia honi kali mbele yao, nao wakabana upande wao wa kushoto wa barabara, na wakati ule ule wakaliona Toyota Vitz lilikuwa linaibuka kwenye kona. Lilikuwa spidi moja kali sana. Ah, mbona kama wameshatushtukia hawa wajinga, alijiuliza vile Mchopa akiwa anageuka na kulitazama Toyota Vitz ambalo lilikuwa limeshapotea tayari machoni mwake kutokana na ile kona, na kuwa pia wakiwa katika spidi kali vile vile. Mbona sasa unaendelea tu na safari badala ya kugeuza pikipiki? Aliuliza vile kwa mshangao sana Mchopa. Pia kumbe ndio hao tuliopishana nao. Mbona wanacheza sana na barabara hawa? Alizungumza pale bodaboda huku akiwa anakanyaga breki za ghafla za pikipiki na kisha kuifanya pikipiki iombe kidogo, yani nusu ajibwage chini, mpaka anafanikiwa kuweka sawa pikipiki na kugeuka. Tayari mkadirio ulikuwa umeshavurugika tayari. Kwenye gari pia Jensen pamoja na Tina kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Jensen, punguza sifa bwana. Tina alipiga kelele za woga huku akiwa anajishikilia kwenye siti za gari, ikionekana kwamba hata mkanda ambao alikuwa amejifunga kwenye siti alikuwa hauamini kabisa. Jensen ni kama hakumjali hivi. Alizidi kukanyaga mafuta huku mara kwa mara akiwa anatazama nyuma kwa kutumia side mirror, na alipofika njia panda akakanyaga breki kidogo, na huku alikuwa anatazama kushoto na kulia, na kisha akaingia mazima katika upande wa kushoto kuelekea mjini. Basi bwana, nimeshaona kama linakimbia, punguza mwendo basi, alilalamika vile Tina kwa sauti ya uoga. Ipo siku utaniambia niongeze mwendo wakati nipo kwenye spidi kama hii, alizungumza pale Jensen kwa sauti yenye utulivu na upole.
Na kwa alikuwa anazidi kukanyaga mafuta tu, na kama kawaida aliendelea tu kutazama nyuma kwa Saidi Mila na hakukuwa na dalili yoyote ya kuonekana wakina Mchopa na pikipiki yao kama walikuwa karibu. Kwenye bodaboda kule nyuma walikuwa wanazungumza tu akina Mchopa. Huyu jamaa atakuwa na paise. Ama kuna sehemu kwenye nyuma tutakuwa tumemwacha nini? Alizungumza vile Mchopa huku akiwa kwenye mwendo ambao waliona kwamba ni mwendo wa kasi sana. Sidhani kabisa brother. Maana nimekuwa natazama sehemu zote sijaona kabisa gari lilikuwa limeegeshwa. Alijibu vile bodaboda, na hata walipofika njia panda wakasimamisha pikipiki. Walikuwa hawajui kabisa waelekee wapi. Mchopa alitoa simu yake na kisha kumpigia Kidobo. Hello afande, nimejaribu kuwafuatilia lakini da wamenipotea ise. Alizungumza vile Mchopa mara baada ya Kidobo kupokea simu ile. Bila maana kwamba alijua kabisa kwamba nawaona wafuatilia au? Aliuliza vile Kidobo. Sidhani kama umejua kwamba nilikuwa nawafuatilia, lakini naonyesha kwamba walikuwa na michezo yao tu. Alizungumza vile Mchopa. Basi achana nao, lakini tutamjua tu aliye nyuma ya Tina, maana sidhani kama nafanya haya mambo peke yake. Alizungumza vile Kidobo ambaye alimueleza pia Mchopa kwamba aende hotelini akaonane na Bwana Ganza. Hapo ni bila kuchelewa. Mchopa akiwa na uchu wa fedha akamweleza dereva bodaboda aelekee Makimakulga Motel, na hapo hapo dereva akageuza pikipiki na kisha mara moja safari ikaanza. Daniel mida hii ya saa 5 kasoro dakika chache alikuwa ameshaenda kupata supu safi kabisa. Alikuwa ameshaenda polisi headquarter na sasa alikuwa ndani ya chumba mahususi cha kutunzia kumbukumbu mbalimbali za wahalifu. Kama kawaida, aliomba faili la Bwana Yaso na kuanza kulipekua. Alikuwa anatafuta kipengele cha familia. Alipokipata alianza kusoma kwa umakini sana, lakini kile alichokitaka hakuweza kabisa kukiona. Ni mke wa Bwana Yasoni. Rekodi zinaonyesha kwamba Bwana Yasoni hakuwa na mke. Ina maana kwamba aliachana naye au alizaa na mwanamke mtaani? Alikuwa anajiuliza pale Daniel huku akiwa anatazama kipengele cha kwamba huyo Bwana Yasoni alikuwa na mtoto wa kiume, lakini rekodi zinasema kwamba alikuwa amepotea, yani mtoto ametoweka. Hapo Daniel akaona bora aelekee kwa staff officer kwa sababu muda ulikuwa umeshafika tayari. Wakati anapandisha ngazi za kwenda gorofani, alikumbuka kwamba alikuwa ameona Tina pamoja na Mchopa kule gerezani. Kwa Mchopa haikuwa imempa shida sana, kwa sababu yeye ndio aliyepewa jukumu la kumfuatilia chui mchafu, na kwa vyovyote ilikuwa ni lazima aende kuonana na Yasoni ambaye wote walikuwa na mshuku kwamba alikuwa anamfahamu chui mchafu. Lakini kwa upande wa Tina naye alikuwa amefuata kitu gani kule gerezani? Bila maana kwamba bado alikuwa anafuatilia kesi ya Veronica. Na kama ndio hatari inakuja kwa wote wawili, yani Tina pamoja na Mchopa, ni kugundua siri nzito ambayo pengine baba yake Daniel alikuwa anahusika nayo. Lazima nifanye jambo kuzuia lisitokee lolote kwa baba yangu, aliwaza vile Daniel ambaye sasa alikuwa ameshaufikia mlango wa ofisi ya staff officer, na kabla hajaingia kwa sekretari akamuona staff officer akiwa anatokea kwa RPC. Shikamoo afande, alisalimia vile Daniel, na huku alikuwa anaacha kuingia ofisini kwa staff officer na kisha kumgeukia. Marhaba Dani, naona umewahi. Vipi, una jipya lolote? Aliuliza vile staff officer huku akiwa anaonekana kupitiliza pale ofisini kwake. Kwa upande wangu sina lolote lile afande. Nimekuja tu kukuona kama ulivyoniagiza kwamba nije nikuone. Alizungumza vile Daniel huku akiwa anamfuata staff officer. Okay. Kwangu mimi pia sina lolote lile. Nadhani tuendelee tu na shughuli zetu mpaka tutakapoitana kama itatokea jambo la kutukutanisha. Alizungumza vile staff officer na huku alikuwa anaelekea kwenye ngazi za kushuka chini. Jensen alisimamisha gari pembeni ya barabara mkabala na jengo la polisi ya Dakota. Tina alitulia kwanza akiwa anamtazama Jensen kwa sekunde kadhaa. Hivi nani alikwambia kwamba siku hizi wanawake wanapenda sana madereva wanaokimbiza magari? Aliuliza vile Tina huku akiwa anahema kwa haraka, utadhani ametoka kukoswa koswa na samba au chui. Kwa nini? Kwani mimi nimefanya hivi kusudi unipende au? Aliuliza vile Jensen kwa mshangao. Lione kwanza. Utanisababisha presha mwenzio bure kwa sifa za kijinga tu. Alizungumza vile Jensen huku akiwa anapeleka mkono wake kwenye kola ya koti la suti la Tina na kufanya kama alivyokuwa amefanya mwanzo. Unajua mwanamke mrembo kama wewe unatakiwa kutazama kwa ukaribu sana kusudi kukuweka safi muda wote. Alizungumza vile Jensen huku akiwa anamaliza kuitengeneza kola ya Tina ambaye alimtazama Jensen kwa macho ya upole pamoja na tabasamu. Asante sana Jensen, lakini usitegemee utanifanya nizidi kukupenda, alizungumza vile Tina kwa sauti ya kejeli, na alishuka kutoka kwenye gari na kisha akavuka barabara kuelekea kwenye jengo la polisi.
Jason akamsindikiza tu kwa macho. Alikuwa anatazama makalio ya Tina ya wastani ya binti huyu mrembo ambaye kutokana na suruali ya suti ambayo alikuwa ameivaa ilimkaa vizuri na kukamata mwili ipasavyo, basi vilileta muonekano fulani mzuri wakati akiwa anapiga hatua. Najua unajaribu kupingana na nafsi yako tu, lakini subiri kwanza nimalize kazi yangu ambayo itakuwa ni ya mwisho, alizungumza vile Jensen. Na kwa alikuwa anavuta kimkebe na kuweka kidude fulani hivi chenye ukubwa wa kishikizo kidogo cha shati, kilikuwa ni chenye matilio ya kitambaa hivi. Alikuwa ameshika mkononi huku macho yake bado yakiwa kwenye makalio ya Tina. Ni kama Tina aligundua kwamba Jensen alikuwa anamtazama muda wote, maana alipomaliza kuvuka barabara akatazama nyuma huku akiwa anatabasamu. Akamtazama Jensen na kumwonyesha kidole kama alikuwa anamuonya vile, na kisha alitazama mbele na kuanza kutembea mwendo fulani hivi ambao washindani ya urembo ama wana mitindo wa kike huwa wanapenda sana kutembea kwenye majukwaa kwa mwendo kama ule. Alifanya vile kwa hatua kama nne hivi, na kisha aligeuka na kumtazama tena Jensen ambaye bado alikuwa amemkodolea macho. Alimtazama huku akiwa amesimama na gari lake pale pale. Safari hii Tina alishika kabisa kicheko ambacho kilizidi kumfanya aonekane mzuri. Akatazama mbele na kisha kutembea kawaida, na baada ya hatua kama tano aligeuka tena na kutazama nyuma. Akamwona Jensen bado tu akiwa anamtazama, akatabasamu na kisha kuendelea na safari. Anaonekana kama ananipenda alafu anashindwa kuniambia, aliwaza vile Tina huku akiwa anatabasamu. Tina alitembea bila kugeuka nyuma mpaka alipofika mlango wa kuingilia ndani ya jengo hili la polisi. Alisimama na kisha kutazama nyuma. Alimuona kwa mbali Jensen akiwa anamtazama huku akiwa anatabasamu tu. Utakuwa chizi wa mjinga wewe, hebu ondoka huko, alijisemea vile Tina kwa sauti ya kunong'ona, na huku alikuwa anamuonyesha Jensen ishara ya kwamba aondoke. Jensen akamwonyesha dole gumba ishara ya kwamba poa, na kisha Tina alicheka kidogo huku akiwa anamuona Jensen akiwa anaondoa gari lake kuelekea mjini. Hivi akinitongoza nitamjibuje? Nimkubalie ama nimkatalie? Alafu nikimkubalia je, atanifanya kitu gani? Aliwaza vile Tina huku akiwa anachomwa simu yake na kupiga namba ya dereva taksi bubu na kisha akaiweka sikioni. Na ndio wakati ambao aliliona gari la Inspector Daniel likiwa limeegeshwa kwenye maegesho ya kawaida tu. Ilikuwa inaonyesha kwamba mwenzake huyo alikuwa amefika muda mrefu pale polisi. Akaanza kutembea kuelekea ndani ya jengo na kuzifuata ngazi za kupanda juu, na huku simu bado ilikuwa sikioni mwake tu. Hello, umeshanimisi tayari muda huu huu? Tina alisikia sauti kutoka kwenye simu yake. Ilikuwa ni sauti ya taratibu ambayo ilijaa mbwembwe za kimahaba. We fala nini wewe? Nani alikwambia kwamba mimi nimekumisi? Mimi nitaka nikuulize tu. Aliisha pale pale Tina mara baada ya kuona staff officer pamoja na Inspector Daniel wanashuka ngazi wakitokea juu. Amechelewa, alizungumza vile Tina kwa sauti ya kunong'ona huku simu ikiwa bado sikioni tu. Umechelewa vipi na wakati ulisema kwamba unahitajika saa 5? Aliuliza vile Jensen. Ndipo Tina alikata simu na kuweka kwenye mkoba wake. Shikamoo afande, alisalimia vile Tina kwa kubana mikono yake. Hakuweza kupiga saluti kwa sababu muda ule hakuwa amevaa nguo za jeshi. Marhaba Tina, naona ungechelewa kidogo tu usingenikuta hapa, alizungumza vile staff officer wakiwa wameshamfikia Tina tayari. Samahani afande, nilipitia hospitali kidogo, alizungumza vile Tina kwa uoga wa kuchelewa. Hapana Tina, hujachelewa, muda tuliopanga ndo huu, lakini nimemweleza Inspector Daniel kwamba nyie nendeni mkaendelee tu na kazi zenu mpaka baadaye tutakapoitana tena. Labda kama una lolote ulilopata kutoka tulivyoachana jana ndio unaweza kuniambia, alizungumza vile staff officer, na Tina akasema hakuwa na habari yoyote wala jipya lolote lile. Na mara baada ya pale walitawanyika, na huku Tina alikuwa anapanga kutafuta sehemu ambayo ataweza kuikagua ile ya disk na kuiona vizuri sura ile ya mama yake. Tina, unaenda wapi nikupe lift sasa hivi? Aliuliza pale Daniel kwa sauti ya uchangamfu kidogo. Tina alidoa, maana siku zote jamaa huyo amekuwa na mnyima lifti tu, na hata akiwa katika wakati mgumu alikuwa hawezi kabisa kumsaidia. Vipi, mbona kimya? Au jamaa wa taksi bubu anakuja kukuchukua? Alizungumza vile Daniel na kumfanya Tina ashtuke kidogo. Aka, mimi naenda mjini tu, kuna kitu naenda kufanya, alikanusha vile haraka Tina. Basi twende nikupeleke huko mjini au? Alizungumza vile Daniel, na hapo Tina hakuwa na ubishi. Walitembea kwa pamoja kuelekea kwenye gari la Daniel. Jason alisimamisha gari lake kwenye maegesho ya magari ya NPF mita kama 400 kutoka pale gerezani, na kisha alifungua mkebe wake kwenye dashboard na kutoa kijimfuko kidogo cha plastiki chenye vitu kama vile nywele nywele hivi kwa ndani yake. Ilikuwa ni mfano wa zile kope za bandia zile, Kwa jinsi zilivyokuwa zimetengenezwa. Zilikuwa na mfano wa zile kopi za bandia kwa jinsi ambavyo zilikuwa zimetengenezwa, lakini zenyewe zilikuwa katika saizi mbalimbali. Akazitizama kama vile kuna kitu alikuwa anataka kuzifanyia, alafu kama akagairi hivi na kuzirudisha ndani ya mkebe na kufunga. Na kisha alishuka kwenye gari lake na kuelekea katika upande wa magereza. Akiwa njiani akafanya mawasiliano na mmoja kati ya askari wa magereza ambaye huwa anamsaidia sana kumwona baba yake. Na hata siku ambazo sio za kuona wafungwa basi yeye huwa anamsaidia kuonana naye. Jason akiwa anatembea haraka haraka kuelekea gerezani alikutana na yule askari ambaye alimruhusu mara moja kuonana na baba yake pale gerezani. Mchopa alifikishwa pale katika hoteli ya Makema Kologa na kuonana na Ganza ambaye alimkuta ofisini kwake akiwa na binti mdogo Latifa. Akapewa kitita cha pesa cha 200,000. Ukiwa na shida ndogo ndogo wewe nione tu bwana afande, wala usio na wasiwasi kabisa, alisisitiza vile Ganza ambaye alimpatia namba za simu pia bwana Mchopa ambaye alitoka ofisini akiwa amefurahia sana siku ile. Moja kwa moja Mchopa kaenda kwa yule bodaboda alikuwa anamsubiri tu nje na kumweleza mpeleke soko kuu akachukue mahitaji ya kupeleka nyumbani. Tina, nilikupatia nambari yangu ya simu, mbona huko nitafuta vipi? Aliuliza pale Daniel wakati akiwa ndani ya gari tu anaelekea mjini kati. Tina akatulia kidogo akiwa anawaza jambo fulani tu. Ameshaanza tayari. Alikuwa anawaza vile Tina huku akiwa anakumbuka kwamba ile kadi iliyokuwa na namba ya kijana huyu alishaitupaga siku ile ile aliyokuwa amempatia. Niko busy tu na kazi, alizungumza vile Tina kwa kifupi tu. Kwa hivyo bado naendelea kufuatilia kesi ya Veronica au? Aliuliza vile Daniel kwa sauti ya utulivu hivi. Tina alimtazama Daniel akamwona akiwa anatazama mbele tu. Nachunguza tu anayetaka kumuua baba yangu ni nani, alijibu vile Tina huku akiwa anatabasamu. Napo Daniel alitulia kidogo huku akiwa anapata kamshtuko ka ndani kwa ndani. Unataka kunisaidia afande au? Aliuliza vile Tina, na huku alikuwa anacheka cheka kidogo. Naweza kukusaidia kama ukiachana na huu upelelezi na ukaniachia nifanye mimi, kwa sababu nimepewa jukumu hilo, alizungumza vile Daniel huku akiwa anazidi kuendesha gari taratibu. Hakuna tatizo, najua utafanikiwa tu, maana nyinyi wapelelezi wa kongwe huwa mnavumbua mambo mengi sana kwa haraka, alizungumza vile Tina huku akiwa anaonyesha uso wake ulikuwa na tabasamu. Kilipita kimya kifupi mara baada ya hapo, alafu Daniel akamtazama Tina huku akiwa na tabasamu. Unaonaje jioni ya leo tukawa pamoja tujaribu kujadili mambo mbalimbali? Alizungumza vile Daniel kwa sauti nzito tulivu, macho kwa Tina na kwa alikuwa na lambalamba midomo yake tu ya chini. Gari ilikuwa kwenye mwendo wa taratibu bado. Kama saa ngapi hivi? Aliuliza vile Tina bila kujua mwenzake alikuwa anamaanisha kitu gani. Kwenye saa mbili mbili hivi usiku ama unasemaje? Alizungumza vile Daniel ambaye alikuwa anaomba Tina sikatae, maana alishaona endapo atamwonyesha pombe kidogo tu basi itakuwa ni rahisi sana kumshawishi afanye naye mapenzi. Okay, haina shida. Na itakuwa wapi? Alijibu vile Tina kwa uchangamfu huku akiwa anajua kwamba kama atakaa na afande wake huyo basi itakuwa ni rahisi sana kushauriana na kupeana mbinu za kikazi ambazo zitamwezesha kumpata mtu ambaye anahusika na mauaji ya mama yake pamoja na ajali ya baba yake na ubakaji wa Veronica pamoja na Kidawa pia. Nadhani tukutane Mwembeni pale, alizungumza vile Danieli, na huku alikuwa anatoa tena kadi ya nambari za simu yake akampatia Tina ambaye alipokea na kisha kuweka kwenye mkoba wake. Hapo ndipo Danieli sasa alipoona ule mkoba wake na aliukumbuka vizuri mkoba ule. Aliutazama kwa mshangao, lakini hakutaka kuzungumza neno. Alikuwa na hofu ya kuvuruga mpango wa baadaye. Okay. Basi naomba mimi nishushe hapo sokoni hapo, alizungumza vile Tina. Na mita kama 50 mbele Daniel akasimamisha gari lake kwenye pacha ya soko kuu na Tina alishuka na kuelekea upande wa sokoni, huku Inspector Daniel alikuwa anaelekea Makema Koluga Motel bila kujua kwamba Mchopa naye alikuwa mita 20 mbele yao tu akiwa amepanda bodaboda. Alikuwa anamtazama Tina aliyekuwa anavuka barabara uelekeo wa soko kuu. Alikuwa analenga stationari moja ndogo iliyopo kwenye safu ya maduka pembezoni mwa soko hilo. Mzee Yasoni mara baada ya kumaliza kuzungumza na Tina na kurudi kwenye selo yake, na huku akiwa anaomba akutane na mwanao leo hii, alidumu kwa nusu saa tu kabla hajasikia tena mlango ukiwa unafunguliwa. Akaingia yule askari magereza aliyekuja kumchukua mara ya kwanza. Mzee, leo una bahati sana wewe, yaani kila dakika tunatembelewa na mgeni, alizungumza pale yule askari magereza, na kwa alikuwa anamvalisha pingu bwana Yasoni ambaye moyoni mwake alijawa na furaha sana akijua sasa anaenda kuonana na mwanae Jason.
Ni kweli kabisa, walipotoka tu mle ndani na kufika ukumbini akamwona mwanae Jensen akiwa ametulia tu anamsubiri. Afadhali umekuja mwanangu, alizungumza vile bwana Yason akiwa anaonekana mwenye furaha sana iliyochanganyikana na wasiwasi. Na huku alikuwa anakaa kwenye benchi huku Jensen akiwa anausoma uso wa baba yake, na kabla hajauliza ama kuzungumza kitu babake alizungumza tena. Mwanangu, naomba ufanye kazi moja tu kwa sasa. Kuna mwanamke anaitwa Selina. Nilishakueleza habari zake mwanzo, japo siwezi kukueleza yuko wapi kwa sasa, lakini ukweli ni kwamba kina Ganza wanajua mwanamke huyo yuko wapi, na wao ndio walionitenganisha naye. Hapo Jensen akashtuka kidogo na kumtazama baba yake. Kwani baba ulishawahi kumpa ujauzito huyu mwanamke? Aliuliza vile Jensen, swali ambalo likamfanya bwana Yason ahisi kwamba mwanaye alikuwa anataka kuipuuzia kazi yake. Jensen akumbuka kwamba hii ni muhimu sana. Huyu mwanamke nilikutana naye katika usiku ambao ulikuwa ni mfupi sana, na kutokana na furaha ambayo tuliipata kwa pamoja usiku ule, natamani hata nikitoka hapa gerezani turudie tena kuwa pamoja usiku ule. Alizungumza vile kwa msisitizo sana bwana Yason. Kwa hivyo baba, una uhakika ukimwona tu huyo mama utamtambua? Aliuliza pale Jensen kwa sauti ya utulivu na ya upole, akiwa hajui kama kuna mtu alikuwa mita chache anamsubiri tu atoke mle stationary kusudi aendelee kumfuatilia. Yeye alikuwa ameshaomba kuwekewa hard disk yake kwenye kompyuta pale stationary kusudi aweze kuiona vizuri ile video ya mwanamke aliyekuwa anafanana kabisa na mama yake. Ukweli ni kwamba hard disk ilikubali kusoma na hawakuchelewa. Kilipita kipande ambacho alikuwa anakihitaji, yani cha kuanzia saa 12 mpaka saa 1 hivi. Alianza kutazama ile video kwa makini sana, na huko dada mwenye stationary alikuwa anaendelea tu na shughuli zake kama kawaida. Tina alitazama ile video kwa makini sana, na huko alikuwa anaona kama kulikuwa na utofauti fulani kwenye muonekano wa mwili wa yule mwanamke ambaye ukiachilia mbali kimo pamoja na utembeaji wake vilikuwa vinaendana kabisa na mama yake, lakini kwa upande wa unene wa mwanamke huyo vilikuwa vinamtia mashaka sana Tina, ambaye alikuwa anasubiri sehemu ile ambayo alikuwa ameonekana sura. Lakini alipofika kwenye kile kipande ambacho yule mama alikuwa anaonekana kugeuka na kufunga mlango, ni kama kiliruka kidogo hivi, akikuonyesha ile sehemu ambayo sura ya yule mwanamke ilikuwa inaonekana. Akarudia tena kutazama ile sehemu kwa makini zaidi, lakini mambo yalikuwa yale yale, ni kama sura haikuonekana kabisa. Kulikuwa na utofauti kabisa na ile ilivyokuwa kwa usiku ule wakati wanatazama na staff officer. Akajaribu kuizoom na kisha kuiweka slow motion iende taratibu, lakini licha kurudia mara kadhaa hakuweza kabisa kuiona sura ya yule mwanamke. Hivi na maana kwamba jana nilipatwa na kitu gani mpaka nikaiona kabisa sura ya mama yangu kwenye hii video? Alikuwa anawaza vile Tina. Ama kulikuwa na kamera za aina mbili, pengine nimechukua hadi diski ya kamera nyingine na kuacha ile ambayo ilikuwa inamuonyesha sura. Alikuwa anajiuliza vile Tina kwa mshangao wakati ule alikuwa anaondoka pale station akiwa ameishiwa nguvu kabisa. Kwa hivyo yule sio mama yangu, si ndio? Alikuwa anawaza pale Tina ambaye hakumuona kabisa Mchopa ambaye alikuwa amesimama tu na bodaboda wake wakiwa wanamtazama yeye. Tina alipofika nje akajaribu kupiga simu kwa Jensen kusudi amweleze kwamba yeye jioni atakuwa na mwaliko na Danieli, lakini Jensen hakupokea simu ile. Akaiweka kwenye mkoba wake ambao ndani yake kulikuwa na ile hard disk na kisha kuanza kutembea kuelekea laini ya polisi ambako huko Bwana Mchopa naye alikuwa anakaa maeneo hayo hayo. Kwa hivyo ni kama walikuwa wanaongozana tu, Tina mbele na Mchopa nyuma akiwa na bodaboda yake. Mpaka sasa Mchopa alipoona Tina akiwa na dalili zote za kuelekea nyumbani kwake, akaamua kuachana naye yeye akiwa anaelekea nyumbani kusudi akaache mazaga ili baadaye amtafute agent Festo Anthony. Kwa hivyo baba, una uhakika kabisa kwamba ukimwona huyo mwanamke utamtambua? Aliuliza pale Jensen kwa sauti tulivu na ya upole. Hapo Bwana Yason akatazama chini kidogo kama vile alikuwa anawaza jambo hivi. Sijui ni kwa nini mwanangu, yaani sijawahi kabisa kumfikiria huyo mwanamke hata siku moja. Isitoshe pia na mimi hata yeye hajui nipo wapi na ana hamu sana ya kuniona. Alizungumza pale Yason na kumweleza jinsi ni jinsi Ganza alivyokuja pale gerezani na akamweleza kwamba endapo hatawaeleza alikoweka mzigo, basi Selina pamoja na Jensen watakuwa katika hatari. Nadhani baba, nikija tena hapa nitakuja na jibu kamili ama nusu jibu. Alizungumza vile Jensen, na huku baba yake alikuwa anamtazama usoni huku tabasamu liko limeshamili katika uso wa mzee huyo. Na pia nadhani nimeshamgundua mtu wa pili kati ya wale ambao wapo na Ganza, anaitwa Lugembe. Alizungumza vile Jensen kwa sauti ya upole na ya chini kidogo. Okay. Lakini kuna kitu nahitaji nikufundishe mwanangu kusudi wajue wote na uanze kufanya nao kazi.
Hebu wafanyie kitu ambacho kitawafanya watoke kwenye maficho yao na kuanza kuwashughulikia. Nimechoka kukaa gerezani mwanangu, alizungumza pale Yason kwa sauti ya msisitizo, japo ilikuwa ni sauti ya chini. Sawa mzee, wacha mimi niende, kuna mtu naenda kuonana naye, na imani tukionana tena tutakuwa tumepata jibu kamili, liwe zuri au hata liwe baya, alizungumza pale Jensen. Kisha waliagana na kuondoka zake. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu msimu wa pili. Bila shaka una maswali mengi sana. Jinsi ni ataweza kuendelea kupambana na watu wale wahalifu, na kumbuka kwamba anapambana na makundi mawili. Anapambana na kundi la kina Ganza, lakini pia anapambana na jeshi la polisi kama Captain Chui Mchafu. Je, ataweza kushinda vita hiyo? Na ataweza kutekeleza maagizo aliyomwagiza baba yake ya kumtafuta Bi Selina? Na ni vipi akija kujua kwamba Bi Selina ni mama yake mzazi kabisa? Na je, Tina mwisho wa kufuatiliwa na Mchopa utakuwa namna gani? Kumbuka kwamba kina Ganza wamejiapiza kwamba lazima wampoteze tu Tina kwa sababu anaonekana kuwa ni kirusi wa kuharibu mipango yao. Tukutane katika sehemu ya 6 ya simulizi hii inaitwa Kiapo cha Damu, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda.